Wewe uwe ni mwenye asili ya dhambi. Alikuja kuishughulikia asili ya dhambi, aiondoe kwako, na alisema wewe na kuingiza ndani yangu, na tunasulubiwa pamoja na wewe, hivyo tutakufa pamoja na wewe. Mimi nafia ukombozi wako, na wewe unaifia asili ya dhambi na kutenganisha na asili ya dhambi. Hivyo katika Agano Jipya mmesikia imenenwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia msishindane na waovu ya kuliishi neno, neema ya Mungu ya kulisoma neno na kulitafakari na kuliishi, kulisoma na kulitafakari na kuliishi, kulisoma na kulitafakari na kuliishi, sio kusoma na kuliacha hapo hapo, unakipasua kioo. Kama wewe kwenye maisha ya kimbingu unaona neno halina maana, basi maisha ya kimbingu yamekushinda. Unatakiwa usome neno ili maisha ya kimbingu yaende. Natakiwa nisome elimu dunia ili maisha ya kiduniani yaende. Halo, halo. Tena tunaposoma duniani maisha ya kidunia yaende, tunagharamia mamilioni na mamilioni. Uongo kweli? Maelfu, malaki kwa malaki, mamilioni kwa mamilioni, ili maisha ya kidunia yaende. Maisha ya kimbingu hatugharamii kwa maelfu kwa maelfu, mamilioni mamilioni, wala malaki malaki. Unachogharamia ni macho yako, operation ya kumfungua mtu. Halo, halo. Anaposema nimewapa huduma ya upatanishi neno, jamani, tumepewa ni kweli. Sasa juhudi zake, je, nimewahi mpatanisha nani na Kristo mpaka leo hii? Utakuta majibu haku. Kwa nini hakuna? Kwa sababu wengi hatuliishi neno, tumelikana neno, tumeikana huduma ya upatanisho, tumeikana, tumeyakataa maneno ya Kristo, tumerudi kwenye maisha yasiyo yenyewe jinsi yalivyo. Tutamwona Roho Mtakatifu humu ndani akifanya operation kwa watu. Sawa sawa, kama tutayaishi jinsi yalivyo, tutamuona Roho Mtakatifu akitii kazi ya msalaba kwa kupitia sisi, kwa sababu tuna huduma ya upatanisho na maneno ya upatanisho, akifanya operation kwa watu mbalimbali. Sikiliza wewe, kama Yesu imeandikwa, Yesu alipokufa alisema atakapokufa atashuka kwenye moyo wa nchi, atakaa huko kwa muda wa siku 3 mchana na siku. Biblia inasema alipofika kule, kazi ya kwanza alimnyang'anya Lucifer funguo za mauti, alimnyang'anya hizo funguo za mauti na kuzimu zinazowashikia watu kuzimu. Baada ya kumnyang'anya, akawahubiria wale wenye haki waliokufa Agano la Kale, waliokuwa wamekaa kule kifungoni, akawahubiria wakatoka kule, makaburi yakafumukana, yakafumuka siku ile, kwa sababu mwanaume ameshaenda kuzimu, kawatoa. Sema amen. Kwa wengine dhambi zinawatapula jehanamu. Yawezekana wameokoka ni wachawi wanaloga, lakini kuna uwezekano mtu akawa na neno la upatanisho la kuwanyang'anya kule, la kuwatoa kule, maana wamemwamini Kristo, halafu wakafunguka na wakawa mali ya Mungu iliyo sahihi. Huduma ya upatanisho na neno la upatanisho tumepewa hiyo, lakini kiuliza waganga waliosetwa, Isaya yenyewe inasema waliovunjika mioyo, Luka inasema waliosetwa. Ni neno moja, waliovunjika nini? Uko utumishi wa Roho Mtakatifu, lakini sisi